Tukienda kwenye uchambuzi, Ozalima bonge moja la track, everyone is so excited kumuona Mbosso, yani anachia kigongo baada ya kigongo, yani mwamba bwana anapewa sifa zake na credit pia inabidi tumpe. Sasa nafikiri imekuwa ni kawaida sana kwa hawa wasanii pia kusapotiana ama kusaidiana kwenye swala zima la melody pamoja pia na idea ya nyimbo. Sasa nikupe story kuhusu wimbo wa Ozalima baada ya kufuatilia wakiwa studio session, ambapo Mbosso Khan alikuwa studio session na Harmonize na idea pamoja na melody kiuhalisia, yani Mbosso labda ashindwe kutoa credit kwa Harmonize na ashindwe kumpa maua yake, lakini kweli ni kwamba goma la Ozalima bonge moja la track, na kama ukilisikiliza, na ndio maana kuna tuvitu vitu ambavyo tunafanana na twa Harmonize moja kwa moja. Idea alitoa Harmonize na hata melody pia ya wimbo wa Ozalima alitoa Harmonize. Kwa hiyo moja kwa moja credit zote za huu wimbo, licha ya kwamba aliyewimba ni Mbosso, lakini tuzungumze tu sehemu ya kila moja apewe credit zake, kuanzia producer aliyefanya mixing, lakini pia na aliyetoa idea pamoja pia na melody ambaye ni kakaitwa Harmonize ambaye alifanikisha collab hii, kama kilichotokea kwenye wimbo wa Power. Jamani, nafikiri Diamond alionekana pia studio session behind the scene alikuwa ana participate kwa asilimia kubwa sana kumsupport Mbosso atoe kigongo kikali ili mradi mziki wake uende katika sehemu ambayo yeye anahitaji. Kwa hiyo pia hata kwenye ngoma ya Ozalima Harmonize amechangia kwa asilimia kubwa ngoma iweze kuwa kali. Sasa kama Diamond tulimpa credit zake, na kuna watu pia wakamsifia Diamond kwamba ameonyesha support kwa Mbosso kufanikisha ngoma ya Power mpaka imekuwa ni ngoma kubwa, lakini this time around pia tumpe credit Harmonize. Tuache unafiki wa kupendelea upande mmoja. Diamond akifanya vizuri na akimsupport msanii inaonekana kwamba msanii huyo alikuwa jiwezi, lakini namtegemea Diamond. Sasa leo hii Mbosso amesapotiwa na Harmonize kwenye idea na melody, lakini sioni kwa wale wachambuzi na waandishi ambao wamekuwa wakizungumzia mjadala kama huu, na ndio maana kuna sometimes pia mashabiki wanakwambia kwamba hawa wachambuzi akina Hope Tiger, Haja and the Credible, lakini pia kwa kina Elmando na Suma Mnazareti wanabezi upande mmoja wa WCB. Yaani moja kwa moja wanasifia matukio ambayo yanatokea upande wa Wasafi, lakini matukio ambayo yanatokea nje ya Wasafi yanaonekana kuwa ni matukio ya kawaida. Na ndio maana ile kauli ya kwamba kuna baadhi ya wachambuzi wanalipwa, aisee, huu ni mchongo ambao uko wazi ya kwamba kuna baadhi ya wachambuzi wanashindwa kuongea ukweli na kuzungumza credit za wasanii kama Harmonize. Na ndio maana kwenye hili sina haja ya kuficha, ni kwamba Harmonize anastahili pongezi na credit za kutosha kwenye wimbo wa Ozalima. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment hapo. Ni HatuboiMedia, it's a favorite msanuaji kama msanuaji hapa.